Inayotakasa. Uhaba wa injili ya wokovu ni uhaba wa waliotakaswa. Ukiona watu hawafungamanishwi katika injili ya kweli inayowafikisha kwenye wokovu, ni tafsiri ya wazi ya kwamba hatujakubali utakaso. Injili ya wokovu pekee ndiyo inayovuta utakaso. Kwa mfano, ninapohubiri hapa, ninaposema habari hizi za injili hii takatifu, ninazungumza kwa habari ya nguvu ya utakaso. Neno hili linapopita linaleta utakaso kwenye roho za watu. Kanisa likijitenga na injili ya wokovu, maanake kanisa limekataa utakaso. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17:17, uwatakase kwa ile kweli, naam neno lako ndiyo kweli. Injili ya wokovu imebeba utakaso ndani yake. Kwa kadri unaposikia injili ya wokovu, kwa kadri hiyo hiyo unaanza kutakaswa, unaanza kufinyangwa, unaanza kukamilishwa. Mungu anaendelea kukamilisha na kukamilisha. Injili ya wokovu sio ya wenye dhambi peke yao. Injili ya wokovu ni ya watu wote, waliookoka na ambao hawajaokoka. Unapoisikia injili ya wokovu, kuna nguvu ya utakaso. Kanisa likijitenga na injili ya wokovu, ni tafsiri ya wazi ya kwamba kanisa limekataa kutakaswa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Wokovu unatukanwa, watu wa Mungu wanatukanwa, makanisa yanatukanwa kwa sababu moja tu, kanisa limejitenga na kitu kinachoitwa injili ya wokovu. Injili ya wokovu ni alama ya utakaso kwa kanisa. Sema amina. Nisomee Waefeso sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 12. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 11 mpaka wa 12 tafadhali.
Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Yesu Kristo alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
La kuwakamilisha watakatifu. Ninataka ushike hiki, kitakusaidia wewe ambaye utaokoka leo na wewe ambaye umekuwa ndani ya kanisa kwa muda mrefu. Anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Injili ya wokovu inapoendelea kusemwa ama ndani ya kanisa ama nje ya kanisa, inawakamilisha watakatifu. Kuna vitu ambavyo Mungu anapita, anaendelea kukagua. Kama kulikuwa na kiburi ndani yako, kama kulikuwa na mazoea ndani yako, kama kulikuwa na hali yoyote isiyofaa ndani yako, injili hii inapoachiliwa ghafla inaanza kuendelea kukukamilisha hata kufikia kile kimo cha Kristo na ule utauwa ambao Mungu alitaka ufikie. Sema amina. Sema injili ya wokovu tumekataa kanisa takatifu. Tukikataa injili ya wokovu tumekataa kanisa takatifu. Jambo la tisa tafadhali, kwa haraka. Injili ya wokovu hutunza heshima ya nyumba ya Mungu.